مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu, na kama mnavyofahamu kwamba darsa hii inayofungamana na masaili ya aqida, masala ya itiqad, suala la kuwapenda masahaba na kuwaweka katika daraja zao walizowekwa na Allah tabaraka wa taala ni moja katika masaili yaliyoingizwa katika milango ya itiqad, kwa sababu hubbuhum dinu wa iman, kuwapenda wao ni dini na ni iman, na bughdhuhum ni nifaqun wa tughyan, kuwachukia masahaba ni unafiq, ni alama ya mtu mnafiq na ni kuchupa mipaka. Tunalazimika kuwapenda ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, marafiki na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake, ambao yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisimamia suala la kuwafunza na kuwalea na akafanikiwa katika hilo. Bali tunaamini ya kwamba hakuna nabii aliyefanikiwa zaidi katika kazi yake ya ualimu, kazi yake ya ufundishaji, kazi yake ya kulea na ufikishaji. Hakuna nabii aliyemshinda na kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, akatengeneza kizazi cha watu ambao Qur'ani imewapigia mfano mpaka katika vitabu vilivyotangulia. Qur'ani imeeleza na vile vile vitabu vilivyotangulia vimeeleza wasifu wao. Na haya tunayapata katika sura inaitwa Suratul Fath aya 29. Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'a sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil kazar'in Ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyo Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye. Wakati huo aya ikiteremka, walio pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba zake alkiram, na wale walio pamoja naye ni wakali juu ya makafiri na ni wenye kuhurumiana baina yao. Utawaona wakirukuu kwa pamoja, wakisujudi kwa pamoja, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Alama zao ziko juu ya mapaji ya nyuso zao kutokana na athari ya sijda. Na huo ndio mfano wao uliotajwa katika Taurat, na mfano katika Injili ni kama mmea. Kisha akaeleza Allah mpaka mwisho wa aya. Mahali shahid, nataka kusema kwamba wasifu mzuri umetajwa masahaba katika vitabu vilivyotangulia. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil kazar'in al-aya. Huo ndio mfano wao katika Taurat na mfano wao katika Injili. Na mfano wao katika Injili ni kama mmea. Na ndani ya Qur'ani ni aya hii imeeleza wasifu wa watu hawa na aya nyinginezo nyingi ambazo tumetangulia kuzisoma. Watu hawa walikuwa ni watu bora. Fadhailuhum ma'rufa, fadhila zao zinafahamika. Wa manaqibuhum masturatun mazbura, sifa zao njema zimeandikwa katika vitabu. Walwaqi'u shahidun ala dhalik, na uhalisia unashuhudia hilo. Min futuhatin, miongoni mwa futuhati islamia katika miji mbalimbali. Uislamu ukaingia katika miji mbalimbali, bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Uislamu ukaingia katika miji mbalimbali na ukahukumu, ikasimama sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wao badhalu kulla ghalin wa nafis ala sabili hadha ad-din, walitoa kila kilichokuwa na thamani kwa wao kwa ajili ya dini hii. Uislamu ukaenea katika kila kona ya dunia kama alivyotabiri na kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akifariki, Uislamu haukutoka katika Jaziratul Arab, haukuvuka Uislamu bahari, ila uliingia katika sehemu katika miji ya Habasha, na hao masahaba ndio waliopeleka Uislamu huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Kwa hiyo athari zao njema ziko wazi, sifa zao nzuri zinajieleza. Bila shaka hawachukii watu hawa illa munafiqun zindiq, hawachukii watu hawa isipokuwa mnafiq mzandiq, na kuwachukia kwao ni alama ya nifaq na alama ya zandaka. Sasa kwa mujibu wa itikadi na msimamo wa ahli sunnati wal jamaa, kama tulivyosoma kwenye kitabu al-Aqidatu al-Wasitiyya na sehemu nyingine mbalimbali, yanapotajwa masaili ya masahaba, ahli sunnati wal jamaa wanaamini kwamba masahaba wote ni waadilifu. Na hivyo ndio tunavyoamini, na hilo ni jambo ambalo ni maarufu na lina ushahidi mwingi ndani ya Qur'ani na Sunna. Na maana ya uadilifu ni maarufu, ni kila Muislamu ambaye mema yake yamezidi maovu yake, na wala haikupokewa kwake yeye kuwa anakusudia kusema uongo. Hii ni moja katika taarifu za uadilifu. Man ghalabat hasanatuhu sayiatihi, Ni Muislamu ambaye mema yake yamekuwa ni mengi, yamezidi yale maovu yake. Na hakuna hata mmoja anayesema kwamba maana ya muadilifu ni mtu ambaye hakosei. Hiyo ni taarifu nyingine, ni maelezo mengine. Hayo ni maelezo, ni maana, hiyo ni maana ya isma. Ukisema muadilifu ni yule ambaye hakosei, itakuwa umetoa hujaleta taarifu ya muadilifu. Sisi tumeambiwa tuhukumiane na watu walete mashahidi waadilifu. Haina maana kwamba walete mashahidi ambao ni maasumun, hawakosei. Hutapata shahidi huyo. Kwa hiyo muadilifu taarifu yake au maelezo yake ni tofauti na maelezo ya maasum. Sisi tunaamini kwamba wao ni waadilifu na wao ni bashar, wanadamu, yusibuna wa yukhtiun, wanapatia na wanakosea. Lakini muadilifu ni yule ambaye mema yake ni mengi, yamezidi maovu yake. Tukaeleza kwamba taqwa, taqi daraja yake, mcha Mungu daraja yake ni ya ndani zaidi, na ili uwe mcha Mungu lazima uwe mwadilifu. Na huyo mcha Mungu mwenyewe pia amesifiwa kwenye Qur'ani pia kwamba anakosea. Mcha Mungu ambaye ameandaliwa pepo pia anakosea, isipokuwa Allah tabaraka wa taala anawasifia wacha Mungu kwamba wanapokosea hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hii ndio sifa, wasfun daqiq littaqi, wasfu ndani kabisa. Ukimwelezea taqi ni yule ambaye anapofanya jambo chafu, wale ambao wanapofanya machafu au wanapozidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah, wanamuomba msamaha, kisha wanamuomba msamaha kwa makosa yao. Kwani ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala? Na wakawa hawaendelei kwa yale wanayoyatenda na huku wanajua. Hao ni wacha Mungu na malipo yao ni janna. Hakusema ni wale ambao hawakosei kabisa. Kwa hiyo masahaba ni waadilifu, na tunaposema ni waadilifu haina maana ya kwamba hawakosei. Hii ni nukta mwatakiwa muichukue, na ushahidi wa uadilifu wao ni ayati mbalimbali zilizokuja kuwataja kwa wema. Kwa mfano, tumesoma jana kuhusu watu wa Badri ambao ni watu 310 na kadhaa. Watu hawa ittala alaihim jalla wa ala arrabu tabaraka wa taala faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah tabaraka wa taala anawaambia watu wa Badri, fanyeni mtakavyo, nimewasamehe, kwa sababu ya yale makubwa waliyotanguliza. Kadhalika wale masahaba waliokuwa kabla ya mwaka wa 6 Hijiria, kuanzia mwaka wa 6 kurudi nyuma, wote hawa ni katika wale waliotangulia wema. Wote hawa yale walioyatoa katika kipindi hicho kabla ya fathi, mali zao walizozitoa, juhudi zao walizozifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa, hazilingani na juhudi zilizotolewa na waliokuja baada ya wakati ule. Sikwambii baada ya wakati huu tuliokuwa nao. Law anna ahadahum anfaqa mithla, law anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau kwamba mmoja wao, yani mmoja katika sisi, atatoa mfano wa jabali Uhud, akatoa dhahabu mfano wingi wake kama Uhud, asingeweza kufikia kibaba kimoja kilichotolewa na masahaba waliokuwa kabla ya fathu Makka au kabla ya sulhu ya Hudaybiyah. Wewe toa mrundo wa mali, mwenzako ametoa kibaba tu. Aqil bin Abi Talib ametoa kibaba cha tende, kibaba chake kile ni kizito na kinakubalika zaidi mbele ya Allah kuliko wewe unaotia miliar. Si chochote, kwa sababu ya wakati walioishi wao, kwa sababu ya kipindi cha imani yao, kipindi kigumu sana, ni muhimu. Kuna sharafu zaman, pia na quwwatu al-imani wal yaqin, ibada inayofanywa kwa imani na yaqini na ilmu na basira ina nguvu, tena katika wakati wa fadhila, na hakuna wakati wa fadhila unaozidi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika khair, khairun adhim. Kwa hatuwezi kuwafikia sisi, na hivyo ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Hapa anawazungumzia masahaba kwa masahaba wenyewe, sikwambii waliokuja baada yao. Hawalingani sawa. Wale ambao walipigana wakatoa mali kabla ya fathu hawawezi kulingana sawa na wale waliotoa baada ya hapo na wakapigana baada ya hapo, pamoja na kwamba wote wameahidiwa pepo. Kwa hiyo unapozungumza watu wa sampuli hii, unatakiwa moyo wako na akili yako iwe makini, ujue unazungumza kuhusu watu wa aina gani. Chuki yako isije kukupeleka ikakutoa katika uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isikupelekeni nyinyi bughdha kwa watu fulani, ukawa mnawachukia watu fulani kutokuwafanyia uadilifu. Kuweni waadilifu, kwa sababu huo uadilifu ndio uko karibu zaidi, unaopelekea zaidi kwenye ukaribu na uchamungu. Na watu wengi wamekosa uadilifu mpaka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwataja wanawataja kwa vibaya, kwa chuki, na wanafanya juhudi za kupandikiza chuki kwa watu wengine, wawachukie kama wanavyowachukia wao, kwa madai ya kwamba wanaeleza historia na tarikhi ya Kiislamu. Sasa mzizi huu, mtu wa kwanza aliyeupandikiza ni Myahudi Abdullahi ibn Saba. Si mtu wa kubuni, ni mtu wa hakika, kwa riwaya mbalimbali zilizokuja na akwali nyingi na athari ambayo ipo katika mujtama na wafuasi wake, athari hii wakaiendeleza. Alianza kupandikiza chuki kwa jina la kwamba yeye anawatetea Ahlul Bait. Sasa ukiyadurusu yote, ukisoma zile shutuma zote zinazoelekezwa kwa masahaba, ikawa watu wamejihalalishia sasa kuwasema vibaya wanafunzi na wafuasi na marafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukizisoma zile tuhuma zao utazikuta zimeganda katika sehemu kuu tatu. Tuhuma zao ziko katika sehemu kuu tatu, ghaliban hazitoki nje ya hapo. Mimi kwa kuyasoma yale ambayo wanayazungumza, na kabla ya hapo wengine kabla yangu wameyaona haya kwamba mambo yao hayatoki nje ya mambo matatu au sehemu tatu. Tuhuma zao, shutuma zao dhidi ya hawa watu bora ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe chukua kama kaida hiyo, kama kanuni. Jambo la kwanza, wanapozungumza, na mimi ninapozungumza bilkhusus na kusudia ashiatu rafidha, wanapowazungumza masahaba utakuta tuhuma zao zinazunguka juu ya mambo haya. Jambo la kwanza, imma hayo wanayozungumza ni matukio yaliyotokea kweli, lakini tafsiri yake ni tofauti na wanavyotoa wao. Yaani wanayatafsiri matukio kwa tafsiri za chuki. Jambo zuri, jambo limetokea na pengine lina uzuri jambo lile na liko katika haki na wala si kasoro, lakini wao kwa sababu ya chuki wanatafsiri kwamba lile ni kosa. Na huu utakuwa ni moja katika mifano tutakayoizungumza leo. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni mambo ambayo wanayazungumza kama shutuma kwa masahaba, lakini hayakuthibiti kwamba sahaba kweli amefanya jambo hilo. Ni jambo ambalo linaelezewa kupitia riwaya dhaifu za kutunga, riwaya za uongo zinazowachafua masahaba, yani mambo ambayo masahaba wamesingiziwa. Kwa ufupi ni kwamba ni mambo ambayo masahaba wamesingiziwa, lakini wao wanayabeba kama hivyo yalivyo, kwa sababu ya chuki zao wakaanza kuyaeneza kwa watu. Angalia, fulani kafanya hivi bwana, fulani kafanya hivi, leta uthibitisho wako. Ataja riwaya kutunga, ataja habari za uongo, visa vya kubuni. Na haya ndiyo mengi katika hayo yanayosemwa kwamba masahaba si waadilifu, kama ni waadilifu mbona fulani kafanya hivi, fulani nani? Fulani sahaba fulani kafanya hivi na hivi na hivi, leta ushahidi wako, akutajia habari ya kutunga. Haya ni mengi sana, ukisoma katika vitabu vya Shia utayaona. Na yapo mambo ambayo yametokea kweli, na kwa sababu wao ni wanadamu, yapo yametokea kweli, yamethibiti kwao, lakini ni mambo ambayo ni kosa limetokea la kibinadamu, limezibwa na mema walioyatenda. Na hili pia lina mifano mingi. Mmoja katika mifano hiyo ni lile tukio alilolifanya sahaba Hatibu ibn Abi Balta'a. Jana tulitaja kisa chake, alipoandika barua akafichua siri. Watu Waislamu wamefanya siri yao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, yeye akawa ameandika barua kuwafikishia Makuraishi wa Maka, akiitoboa ile siri, jamani, kaeni tayari huko, huku kumezungumzwa hivi na hivi na hivi. Habari zile akazipata mtume sallallahu alaihi wasallam, akaletewa habari ile na Allah tabaraka wa taala, akawatuma watu wakaifuatilia habari ile, wakamfuatilia yule aliyepewa barua ile, ikaletwa ikasomwa mbele yake mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya Hatib bin Abi Balta'a na masahaba wakisikia. Umar radhiallahu anhu akaja juu kwamba huyu lazima tumkate kichwa, amekuwa mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la, innahu shahida badra, hapana, huyu ameshuhudia Badri, amehudhuria Badri. Sahaba mmoja ameletwa amelewa, akawa anatandikwa viboko, akaletwa tena mara nyingine akatandikwa viboko. Sasa ilipokuwa inakithiri ile jambo, mara kaletwa mara hivi, mmoja katika masahaba akamtukana yule mtu, inasemekana ni Khalid ibn al-Walid, akamtolea maneno mabaya kabisa, akamwambia usimtukane, usimsaidie sheitani juu ya ndugu yako, innahu yuhibbu Allah wa rasula, huyu anampenda Allah na mtume wake, huyu anampenda Allah na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa yule mwanamke ambaye alipata mimba kwa njia ya zinaa, na ushahidi ukathibitika kwa sababu alikuwa na mimba na hakuwa na mume na alishaolewa kabla ya hapo, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Alipigwa mawe mwanamke yule, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Maswahaba wamuuliza, wamwambia, wewe wamswalia na huyu amezini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad tabat taubatan, huyu ametubu toba ambayo lau kwamba thawabu zake zitagawanywa kwa watu wa Madina zingewatosha. Kwa hiyo matukio kama haya ambayo yamethibiti kweli, lakini yamemezwa na bahari ya mema yao, huruhusiwi kukaa na ukayafanya kwamba ndiyo makosa kwao, ukaanza kuimba ikawa wimbo wao, wimbo wako uimba hivyo, maswahaba walevi, maswahaba wazinifu, maswahaba waizi, Maswahaba kadha, maswahaba la, hairuhusiwi, hairuhusiwi, si sawasawa, si alama ya uungwana hiyo. Hasemi hayo ila mzandik. Sasa leo nitazungumza mambo mawili, kama litakuja la tatu litakuwa ni la ziada. Katika kitabu Zao la Saqifa cha Bwana Omari Mayunga ambaye mwenyewe amebadili jina ajiita Ali Juma Mayunga ajiita. Nitasoma kwenye kitabu chake hiki Zao la Saqifa. Hiki kitabu ameandika kwa madhumuni ya kujibu kitabu chetu Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, lakini hakuna jawabu yote, ni upuzi mtupu ndani yake. Yaani aliposhindwa kujibu hoja akakijaza kitabu hiki kutukana maswahaba tu ili kutukomesha. Katukana tu, atukana tu, atukana maswahaba. Lakini baada ya kushindwa, kwa sababu mimi maudhui yangu sikuzungumza maswahaba, maudhui nimezungumza kuthibitisha kwamba maulama wa Shia Ithna Asharia wanasema wazi wazi kwenye vitabu vyao kwamba hii Qur'ani tulionayo si kamili. Hiyo ndio maudhui yetu. Walioiandika wamepotosha, kuna aya wameziondosha. Haya ndi maneno yanayozungumzwa na wanawachuoni wa Shia. Alafu maegemeo yao ni riwaya zao kwenye vitabu vyao kwamba maimamu maasumin wamesema hivyo. Wakafumba macho zile riwaya zao wakazisahihisha, wakasema ni sahihi, kama anavyosema Al-Majlisi katika Mir'atul Uqul. Hawakuishia hapo, wakaidai kwamba riwaya hizo ni mustafidha bali ni mutawatira. Ni wao wanaosema hivyo, wanawachuoni wao, hizo riwaya zilizotoka kwa maimamu. Kwa hiyo Qur'ani tulionayo ina mushkil. Na hapo hapo wakadai kwamba zile aya zinazozungumzia, aya inayozungumzia kwamba Qur'an inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha dhikri, yani Qur'ani, na hakika sisi tutahifadhi. Wasema ni kweli aya hii imeteremka kwamba Qur'ani itahifadhiwa, lakini si hii Qur'ani iliyohifadhiwa kwamba haitabadilika na haitaingiliwa na upotofu, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, ni ile aliyoiandika na kuikusanya Ali bin Abi Talib. Hizi ni kauli zimetoka kwenye vinywa vya maulama wao na wameandika kwa mikono yao, fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wameandika kwenye vitabu vyao. Sasa haya tumeyataja tukayathibitisha kwamba yamo ndani ya vitabu vyao. Huyu mulhid zindiq alipoona hivyo, yeye akakiri, si kama alivyofanya Mwazoa, Jafari Mwazoa, huyu kakiri hasa kwamba hayo yaliyotajwa yamo kweli, lakini mwandishi hakuwa makini. Basi ndio alichokizungumza, alafu ala kuonyesha kwamba sikuwa makini vipi, lakini yamo, huyu anayosema kwenye kitabu chake. Na ndio maana hawakukitawanya sana, kitabu kimetoweka mara moja, hakijui kimeishia wapi, sijui wamekichoma au vipi, lakini sisi tumekipata. Sasa aliposhindwa na mada, maudhui ile ya msingi ilipomshinda yeye, alichoona kwamba njia nyepesi ni kunikomesha mimi na wengineo kama anavyodai katika mawahabi. Kitu cha kwanza ni kutukana maswahaba, tukana tu, tukana tu, kama vile ana kichaa. Kwa generator. Generator liwashwe. Fanyeni haraka basi. Naam. Ya darasa yetu tumesema kwamba baada ya kukiri katika kitabu chake hicho kwamba yale niliyoandika katika kitabu Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait yamo, Na yeye akashindwa kuyapinga. Kilichofuatia kwake yeye akaihamisha maudhui kutoka kwenye kadhia inayowahusu ambayo imewachafua na itaendelea kuwachafua na kubaki kuwa ni batu jeusi katika nyuso zao. Akaikwepa kadhia hiyo, akaingia katika kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukurasa wa 69 wa kitabu chake anasema, akithibitisha kwamba yale niliyoandika kweli yapo, anasema pamoja na uthibitisho kuwa aliyoyaandika mwandishi wa kitabu Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlulbeit katika vitabu tulivyoviorodhesha hapa kuwa yamo, lakini mwandishi huyo hakuwa makini au mkweli kuvisoma vitabu hivyo. Anavyodai kwamba mimi sikuwa mkweli na sikuwa makini katika kuvisoma vitabu, lakini yamo. Kisha akataja baadhi ya maneno mawili matatu ya uongo kwa ajili ya kuwatia macho mchanga wa macho wasiyojua. Sasa ukurasa wa 72 ndio mahali shahidi wa darasa yetu ya leo, kwa sababu baada ya kutoa maelezo hayo mafupi tu, ukurasa unaofuatia, ukurasa wa 69 amezungumza hayo. Ukurasa wa 70 anasema, je, maswahaba wote ni safi? Inahusiana nini mambo haya? Je, maswahaba wote ni safi? Kisha akatoa maelezo sahaba ni nani, kisha akatoa taarifa ya sahaba kwamba masahaba wote ni waadilifu, hawana makosa. Huu ni mtazamo wa Masunni. Haya ni maneno ya uongo. Ukurasa wa 71 anasema suala la sahaba linatazamwa kwa mitazamo miwili tofauti. A, kwamba masahaba wote ni waadilifu, hawana makosa. Huu ni mtazamo wa Masunni. Ni nani aliyesema kwamba masahaba hawana makosa? Ni nani aliyesema kwamba masahaba ni maasumun? Hakuna. Hakuna aliyesema hayo na wala hatapatikana. Alafu akataja msimamo wa pili kwa masahaba kama watu wengine, kuna walio waadilifu na kuna wanafiki na mafasiki, na kila mmoja hupimwa kwa matendo yake. Mwema atatajwa kwa wema, atatajwa na kulipwa na atalipwa kwa mema yake, muovu ataadhibiwa kwa maovu yake. Huu ni mtazamo wa Mashia Ithna Asharia. Kwa hiyo akaeleza maelezo hayo. Baada ya hapo sasa akamwanza Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hili nitakalolisoma hapa utaliingiza katika yale matatu, tutafuta mahali pa kuliingiza katika yale matatu niliyotaja. Nilisema kwamba mambo mengi, mambo wanayozungumza katika kuwashutumu masahaba, mambo wanayozungumza mashia katika kuwashutumu masahaba, ima itakuwa hayo wanayoyataja ni katika mambo ambayo kweli masahaba wameyafanya, lakini wao wanaleta tafsiri mbaya. Ni jambo limetokea na wala halina ubaya ndani yao kwao, wala si kosa, lakini wao wanatafsiri kimakosa ili lieleweke kwamba ni kosa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tuendelee. Jambo la pili ni kwamba mambo yametokea na masahaba wameyafanya mambo hayo, au ni jambo ambalo limetokea kwa sahaba na limethibiti kwamba amelifanya, lakini linazimwa na yale mema aliyoyafanya. Na tatu ni mambo ambayo hayakuthibiti kwa masahaba wameyafanya. Ile sehemu ya kwanza niliyoitaja inafungamana hata yale makosa ambayo Allah tabaraka wa taala amewasamehe, kama vile walivyosamehewa wakina Hatib bin Abi Balta'a, kama alivyosamehewa mraatun min Juhaina, kina Maiz bin Malik na wengineo mbalimbali. Sasa yeye anasema, kumbuka, katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Abu Bakari ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume.
Alafu akaweka alama tatu za mshangao. Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Akaweka alama tatu tena za mshangao. Si haba, mawahabi angalau watampongeza sahaba Abu Bakari. Narudia tena, si haba, mawahabi angalau watampongeza sahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake. Mawahabi angalau watampongeza Abu Bakari, sahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake aliuonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Kwa hiyo hili ni kosa katika chini ya kichwa cha habari kinachosema, je, maswahaba wote ni safi? Sasa jawabu ni kwamba si safi. Maswahaba wana mazonge mazonge mengi, wana makosa mengi. Maswahaba wamekosea sehemu nyingi sana, madhambi yao ni makubwa makubwa. Sasa anataka kutia nguvu hoja yake kwamba madhambi hayo makubwa ni moja katika hilo ni kukimbia vitani. Ndio maana akasema, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Sasa Abu Bakari amekimbia vitani, amemkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mwenyewe anajigamba asema, mimi nikawa ndiye mtu wa kwanza kurudi katika waliorudi. Sasa akawa ndiye mtu wa kwanza kurudi. Ilikuwa ni vita vya Uhud hivi. Kwa hiyo alipokimbia, alafu yeye akawa wa kwanza kurudi. Kwa hiyo anasema hawa mawahabi watampongeza Abu Bakari kwa ujasiri aliouonyesha, kwa sababu karudi wa kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla ya kuijibu hoja hii na kuiweka mahala pake, maneno haya yanaonyesha chuki yenye harufu ya kisabaia yaliyopandikizwa na Myahudi Abdullah bin Saba, na hawa wakayarithi maneno haya, wakaandika vitabu wakaeneza kwa Waislamu ili Waislamu nao waamini kwamba Abu Bakari ni mtu mchafu, mtu muovu, wamchukie. Kabla ya kuyajibu maneno haya ambayo yana sura ya Kiyahudi lakini yaandikwa kwa lugha ya Kiislamu, kama vile wazungumza kuutetea Uislamu na nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Kwani nataka kulisema kabla ya kujibu maneno haya, kwani huyu Abu Bakari ni wa mawahabi? Huyu Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu ambaye mawahabi watakumpongeza. Abu Bakari huyu ni swahaba wa mawahabi? Au mtaka kuchezea watu akili zao? Yaani wao watakudai kwamba kama vile wapambana na uwahabi, kwa hiyo wamsema vibaya swahaba wao huyo, hao mawahabi. Hawa wengine wenye washajua kwamba huyu ni mtu mbaya. Sasa hivi hizi ndio njia zao wanazozitumia sasa hivi. Hivi sasa wanadai kwamba wanapambana na uwahabi, lakini kubwa kabisa wao wanapambana na madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa wakijificha nyuma ya uwahabi. Ndio maana watamtaja Muawiya, mal'uni Muawiya, sahaba wa mawahabi huyu. Kwa hiyo Abubakari pia sasa amekuwa ni wa mawahabi. Si haba, mawahabi watampongeza sahaba wao. Je, Ahli Sunna wote wanakubali hili? Wale wote ambao wanadai kwamba wao ni katika Ahli Sunna wanakubali hili? Wakubali Abubakari atukanwe kwa sababu tukaambiwa Abubakari ni wa mawahabi? Bila shaka hawakubali. Sasa watu hawa ndio wanaotoa machozi ya uongo wakalilia umoja, kwamba wataka umoja. Katika kitabu chetu ambacho tumekiita kwa jina la Kitanzi cha Shaba kilichomnyonga mwana wa Mazoa, kitabu kinaitwa Kitanzi cha Shaba Kilichomnyonga mwana wa Mazoa, kinachojibu kitabu Shimo Refu, sio? Sasa hicho ni kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa Mazoa. Kimemnyonga kweli, amenyongwa mpaka kufa. Si ndio hukumu za kule mahakamani kwamba huyu fulani amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa, kwa maana kwamba akinyongwa akianguka chini mara kitanzi kimekatika, haja kufa, apandishwa tena mpaka afe. Sasa hicho ni kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa Mazoa. Nikasema hivi kweli wewe mtu akwambia mimi nataka urafiki na wewe, wewe ni rafiki yangu, swahiba wangu, tunataka ujamaa na wewe, lakini mimi namchukia sana baba yako, babako kadha, babako kadha, babako. Kila akipata mnasaba akisimama mbele za watu amtukana baba yako, lakini akwambia mimi wewe rafiki yangu sana, wewe rafiki yangu bwana, sisi rafiki wetu uko pale pale, lakini bwana tatizo langu mimi ni babako tu, babako dhalim, babako kadha. Kama wewe na babako, kama wewe kweli wampenda baba yako na wamheshimu baba yako na wajua haki yake, waukubali uswahiba huo na urafiki huo wa kizandiki, bila shaka kama baba yako huwezi kukubali. Mara ukipita barabara hii wamsikia mzungumza baba yako kwa ubaya, yule babake fulani yule si mtu kabisa, yule hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ninyi mwataka umoja na sisi, alafu hapo hapo mwatutukania viongozi wetu wakuu kabisa katika dini. Sisi tuamini kwamba dini yetu tusingeipokea huu Uislamu tulionao, tusingekuwa nao lau kwamba hawa wasingeufundisha kama walivyoupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni watu bora katika dini yetu, nafasi yao ni kubwa sana, naweza kusema kuliko baba zetu. Kwa hiyo hilo ni chozi la uongo, wataka kutubadilishia kokoto, alimasi kwa kokoto, sio? Wewe chukua hizi tatu, kumbe kokoto, nipe hii moja, wachukua alimasi. Mjifanya mna akili nyingi, sio? Sasa sisi si mabahau wala mabahlulu kiasi hicho. Haya, turudi katika maudhui hii. Hapa ametaja suala la masahaba kukimbia vitani, suala la ujumla, kabla kumuhusisha Abu Bakari masala ya kukimbia, hili nitalielezea. Suala la masahaba kukimbia katika vita vya Uhud, swali linakuja, ni kweli limetokea au halikutokea? Jawabu, limetokea. Masahaba vitani katika vita vya Uhud walipambana kiume, wakapigana kikweli kweli. Kosa lilikuja kwa wale watu waliokaa juu ya jabal, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kaeni hapo msiondoke, sawaun huzimna am intasarna, ni mamoja tumeshindwa au tumeshinda, msiondoke hapo. Wale watu baada ya Waislamu kupambana na wakafiri wakawa wanakimbia sasa, wanakimbia, wanatupa mizigo yao. Wale wakasema vita vimeisha, hawa tuliambiwa tusiondoke wakati mapigano yakiendelea, lakini wale wakimbia wenda zao. Sasa sisi tusubiri nini hapa juu? Wakabishana wenyewe kwa wenyewe, wale baadhi ya watu waliowekwa pale juu ya mlima walinde, kwa sababu wakikaa pale wanaona hata wanaotokea nyuma huko wanaweza kupambana nao au kutoa taarifa kwa wenzao. Basi wakakhtalifiana pale, mwisho kundi kubwa likaondoka, wakisema kwamba makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi tubaki wakati vita vikiendelea. Sasa vita vimeisha, makafiri wale wakimbia wenda zao, wakabaki wachache. Kumbe katika jeshi lile la washirikina baadhi yao wakatumia maarifa, wakawachenga masahaba, wakauzunguka mlima Uhud, wakatokea upande wa nyuma kule kule walipowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walinzi arrumat. Kwa kuwa wako wachache na wale wako wengi, wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid wakati wa hajasilimu, wakawaua kwanza pale wale walikuwa pale juu walikuwa wamebakia. Kwa hiyo wakatokea nyuma ya masahaba. Masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanawafukuza washirikina. Sasa wao wakatokea kwa nyuma yao, alafu wale wanaofukuza kule wakasimama. Si wanawafukuza, kamata hao.
Wale wakasimama, na huku nyuma jeshi jingine linakuja, wakawekwa katikati. Ndipo palipotokea mapigano makali. Sasa hapo wakauliwa watu wengi katika masahaba. Masahaba wengi wakauawa, zaidi ya masahaba 70, na wengi wakajeruhiwa kwa sababu tayari washakuwa katikati. Sasa kipindi kile ikawa nidhamu ya kijeshi imevurugika kwa upande wa Waislamu, watu wakachangukana, wengine wakakimbia, na pale ikatangazwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauawa kutokana na kile kipigo ambacho kilitokea pale cha ghafla. Watu wametokea nyuma na wengine wale wa mbele wanaofukuzwa wamesimama wakawekwa katikati, mapambano yakawa makali. Sasa wengine wakakimbia. Allah subhanahu wa ta'ala katika kulielezea tukio la Uhud, vita vya Uhud, amezitaja aya takriban 40. Aliteremsha aya kama 40 katika suratu Ali Imran. Jenereta lina nguvu eh? Fanyeni hivyo. Shaongeza mafuta. Allah tabaraka wa taala akateremsha zaidi ya aya 40 katika surat Ali Imran. Zimetajwa aya hizo zikielezea tukio zima la Uhud. Sasa nataka tuisikilize aya moja tu katika hizo 40. Aya 155 ya surat Ali Imran. Allah anasema hivi: innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqa aljam'ani, innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqa aljam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Inna Allaha ghafurun halim. Aya 155 katika suratu Ali Imran. Innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqa aljam'an, hakika wale waliorudi nyuma, yani wakakimbia miongoni mwenu nyinyi siku yalipopambana majeshi mawili, yalipokutana majeshi mawili katika mapambano. Innama istazallahum ash-shaytan, innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya. Walaqad afa Allahu anhum, na Allah amekwisha wasamehe, na Allah amekwisha wasamehe. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwenye kusamehe mpole. Hili ni tukio limetokea na limewatokea baadhi ya masahaba. Kweli walikimbia vitani, walikuwa wakiipigania dini ya Allah, wakimpigania Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya makosa haya. Huyo anayepiganiwa ambaye ni Allah asema nimewasamehe. Umeelewa? Walaqad afa Allahu anhum, Allah amekwisha wasamehe. Haya, hili mtaleka katika ukurasa gani sasa? Anayepiganiwa na ambaye watu hutetea dini yake asema mimi nimeshawasamehe. Mayunga asema hapana, haya ni madhambi makubwa sana, madhambi makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala mwenye kupiganiwa sana, mimi nishawasamehe. Wewe nani? Wewe ni nani mpaka sasa uanze kuandika vitabu utaje kwamba hili ni kosa kubwa sana? Si watu walikuwa kwenye ushirikina? Si walikuwa makafiri kabla ya Uislamu? Watu wakasilimu wakaingia katika Uislamu. Sasa kuna kosa kubwa kuliko ushirikina?
Lakini si wamesilimu. Sasa utasema kwanza Abu Bakari alikuwa kafiri. Sasa utakuwa kweli wewe wazungumza kwa msukumo wa dini na imani au una chuki binafsi? Umar mwenyewe alikuwa akisujudia sanamu, sikasilimu? Walislamu yajubu ma qablah, na Uislamu unabomoa yaliyokuwa kabla ya hapo. Ulikuwa umekuwa kwenye makosa, sasa umerudi kwa Mola wako, Allah amesamehe, amefuta yote. Sasa makosa mengi au baadhi ya makosa wanayoyataja, miongoni mwa hayo ni sampuli kama hii ambayo Allah mwenyewe kishayasamehe. Kweli yametokea, lakini wao tafsiri zao wanazozitaja ni tafsiri za kiuadui, wanataka kupandikiza chuki baina ya Waislamu ili wawachukie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu yuko Pongwe au Maranzara au Kisimatui au si wapi, awe amchukie Abu Bakari, apata nini? Alafu ukishamchukia Abu Bakari, mimi simpendi sana, wapata nini zaidi ya laana ya Allah tabaraka wa taala? Ni kujitia laana. Sasa kwa hili kulitangaza kwamba kafanya, wewe wapata faida gani? Na Allah kashasamehe. Allah amewasamehe bwana, na ni Qur'ani inayozungumza hivi, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim, hakika wale ambao wamerudi nyuma wakakimbia miongoni mwenu nyinyi siku yalipokutana makundi mawili, majeshi mawili, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya walioyafanya, na Allah amekwisha wasamehe. Hakika Allah ni mwingi wa msamaha aliyempole. Ashasamehewa, alhamdulillah. Lakini bado wamemsikia huyu Abu Bakari kakimbia. Haya, kisha anasema Abu Bakari baada ya kukimbia anajisifu yeye mwenyewe, anasema, na nukuu kwa kusoma, anasema lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutamuuliza hili suala la kwamba yeye alijigamba kuwa ndiye kwa kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Mayunga, mwana wa Mayunga, umelitoa wapi? Kwa sababu hapa baada ya kusema maneno haya, yani katika kusema maneno haya akasema maneno haya katika kitabu Zadul Maadi juzuu ya 3 ukurasa wa 204. Maneno haya yataingia katika nukta moja katika zile tatu ninazozitaja. Katika hiyo Zadul Maadi, riwaya iliyotajwa kutoka Zadul Maadi ni riwaya dhaifu, haikuthibiti. Na sababu ya kutothibiti kwake ametaja alimamu Ibn Hibban riwaya hiyo kwenye kitabu chake sahihi, lakini katika sanadi yake yuko Ishaq ibn Yahya ibn Talha Abu Ubaidillah At-Tamimi au At-Taimi, Abu Ubaidillah At-Taimi. Huyu bwana ni matruk, ala al-aqall akipokea hadithi yake inakuwa ni munkar. Kwa hiyo ndio yale tunasema mingine wanayapokea, wanataja riwaya au wanayapokea kupitia riwaya za kutunga, riwaya za uongo, na hili ni mmojawapo. Wanawachuoni wa hadithi wameafikiana wote kwamba huyu bwana haifai kuchukua hadithi kutoka kwake, ni mtu ambaye hafai. Na ndio maana Imamu Hakim alipojaribu kama kutaka kuisahihisha hadithi hii, Imamu Dhahabi akamkemea, akamkosoa katika hilo kwamba ni jambo si sawa. Tazama Zadul Maadi juzu ya 3 ukurasa wa 183 mpaka 184, chapa ya Muassasatu Risala. Labda niondoke kwenye nukta hii kwa sababu nilikuwa nimedhamiria nizungumze nukta mbili. Hii inawahusu karibu maswahaba wote, alafu akamhusisha kwa upande fulani Abu Bakar. Watu walikimbia na ni dhambi kubwa, lakini Abu Bakar ajisifu kwamba yeye ndiye wa kwanza.
Swali la tatu ni maneno ya kishabiki ya kijinga ambayo hayana mwelekeo kwa mawahabi si haba. Mawahabi angalau watampongeza sahaba Abubakari kwa ujasiri. Kwa nini utaje mawahabi na Abubakari ni wa Waislamu? Abubakar ni sahaba anayeheshimika na Waislamu na hawazingatiwi wazandiki wenye kumtia makosa, wao hawazingatiwi. Kiwa Waislamu wakitajwa Mtume swalla salam, baada ya Mtume ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Katika moja ya sehemu, katika moja aliyozungumza Mayunga kwenye kitabu chake, anasema baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu na ni safi. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo. Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Unaelewa? Hiyo swala la maswahaba walihusisha na mawahabi. Kwa hiyo baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba ni naam, maswahaba ni waadilifu na ni safi. Lakini kusema Qur'ani inasema kinyume na itikadi hiyo, Qur'ani aya ipi? Tuletee nusu aya tu inayozungumza kwamba ni kinyume na uadilifu wa masahaba. Ima utakuwa hukufahamu aya au hukufahamu maana ya uadilifu, na yote ni matatizo haya. Sasa nukta ya pili hii hakuitaja kwenye kitabu hiki Zao la Saqifa, hii ameitaja kwenye kitabu chake kinacho Tarikhi ya Kiislamu. Talizungumza hilo kidogo, alafu tutamaliza darasa yetu kwa leo. Katika ukurasa wa 40 alipokuwa akimzungumzia sahaba Abu Bakar, kaandika kichwa cha habari Abu Bakar kwenye kitabu chake cha Tarikhi ya Kiislamu kilichoandikwa mwaka 96, 1996. Anasema Abu Bakar jina lake Abdullahi ibn Quhafa Uthmani ibn Amir ibn Amru ibn Ka'b ibn Sa'd bin Taymi bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi at-Tamimi. Aliposhika utawala alitoa hutuba kwa mara ya kwanza, na hii ni sehemu ya hutuba hiyo. Akaitaja hutuba yake, alisimama akamuhimidi Allah wa athna alayhi wa qala ya ayuha nnas innama ana mithlukum wa inni la adri la'allakum satukallifuni ma kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiq inna Allah astafa Muhammadan ala alalamin wa asamahu min alafat wa innama ana muttabi'un wa lastu bimubtadi'in fa in istaqamtu fatabi'uni wa in zightu faqawwimuni wa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qubida wa laysa ahadun min hadhihi al-umma yatlubuhu bimadhlamatin darbata sawtin fama dunaha ala wa inna li shaytanan ya'tarini fa idha atani fajtanibuni. Maneno yamekuja kwa urefu, yeye mwenyewe kanukuu kwa Kiarabu maneno marefu, lakini katika tarjama akataja kipengele hiki cha mwisho tu, wa inna li shaytanan ya'tarini, hakika mimi ninaye shetani unifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia mniepuke. Kisha akasema Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini. 7:27 anakusudia suratu Al-A'raf, sio suratu Al-A'raf aya 27. Kwa hiyo anasema Abu Bakari ana shetani. Anaendelea, kila aliye rafiki na shetani si muumini. Abu Bakari ni nani? Anajenga hoja, anajenga msimamo kwamba yeye mwenyewe Abu Bakari kasema mimi nina shetani. Yeye anatafsiri kwamba ananijia mara kwa mara, basi wakati wote atakaponifikia mniepuke. Alafu akataja aya inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa ni marafiki wa wale wasioamini. Abu Bakari ana shetani. Kila aliye rafiki na shetani, sio kwamba kila, hakusema kila aliye na shetani, kila aliye rafiki na shetani si muumini. Na wala Abu Bakari hajasema kwamba rafiki yangu mimi shetani.
Sio? Hajasema hivyo, lakini yeye sasa katika hizo natija anazozitoa za kimantiki mwenyewe, hiyo mantiki ya kikwao ya Kishia kwamba Abu Bakari ana shetani, alafu asema kila aliyerafiki na shetani si muumini. Swali anakuja, Abu Bakari ni nani? Alafu akasema Mwenyezi Mungu anasema waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye amekuwa shetani ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya sana. Sasa akatoa maelezo hapo, mpenzi msomaji, anasema ukurasa wa 41 huo, ukitaka kujua chanzo cha kupotosha uongozi wa Kiislamu ni kutoka katika ukumbi huu. Mwenyezi Mungu amesema wazi, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa ni marafiki wale wasioamini. Sasa wewe jiulize, ilikuwaje Abubakar kuwa khalifa wa Uislamu? Yani kwa maana kwamba mtu ana shetani kama hivi. Sasa kwanza nitakuitolea maelezo hotuba hii. Kweli Abubakar radhiallahu anhu baada ya kuwa ameshika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya kuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahutubia watu kwa unyenyekevu kabisa, akitaka kufuta ile dhana ya watu kwamba watu washazoea wanapokuwa na matatizo yao na mishkeli yao wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam huzungumza kwa wahi, anapotoa hukumu, hukumu yake ni wahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na makosa katika kutoa hukumu zake, katika hukumu za kisheria anapozungumza huzungumza kwa wahi. Kwa hiyo shetani hana nafasi. Sasa nyinyi msije mkajua kwamba bado mko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msinikalifishe mimi yale ambayo alikuwa akiyaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah alishamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu na amemkinga na makosa. Mimi si kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni kama nyinyi. Ndio maana akasema mimi ni muttabi'u, mimi ni mwenye kufuata, walastu bimubtadi'in, wala si mwenye kuzusha. Fa in ittaba'tu, nikifuata, fa in istaqamtu, nikisimama katika usawa, fatabi'uni, nifuateni. Wa in zightu faqawwimuni, na nikiteleza nikienda kombo ninyosheni. Na haya ni maneno ya uadilifu. Kisha asema mimi nina sheitani, shetani huyu ananijilia, ananigusa, nikisimama sawa sawa, yeye akinijia niepukeni, kwa maana kwamba mimi ninapatwa na ghadhab, naweza kuzungumza maneno kwa ghadhab, na mwanadamu ndivyo alivyo. Sasa kuwa ana sheitani kama alivyokuwa mwanadamu yoyote, kwamba wakati mwingine hushawishiwa na vishawishi vya sheitani. Hili ni jambo ni musallam, liko linakubalika na wala halipingiki kwa kila mwanadamu, si Abu Bakari wala Umar wala Uthmani wala Ali wala Hasan wala Hussein wala Zainul Abidin wala yoyote, wote hao kila mmoja ana sheitani. Watasema itawezekana vipi bwana, maimamu wetu na shetani? Sasa hapa nina kitabu kimoja nimekuja nacho, hiki chaitwa As-Sahifatu As-Sajjadiyya, As-Sahifatu As-Sajjadiyya Al-Kamila. Hiki ni kitabu katika vitabu vya Shia Ithna Asharia. Wanasema kwamba hizi ni adhiya ambazo alikuwa akiziomba Imamu Sajjad, ndiye alikuwa akiomba dua hizi, ambaye ni mmoja katika maimamu wa Shia Ithna Asharia. Imamu wangapi anakuwa? Sisikii nani anasema au haisemi huko? Imamu wangapi Sajjad? Yani Imamu Sajjad ndiye yule anaitwa Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, maarufu kwa jina la Zainul Abidin, ambaye yeye ni imamu wa nne katika maimamu 12. Alizaliwa mwaka 38 Hijiria na amefariki mwaka 95. Amezikwa Baqi pale Madina. Kwa hiyo Sahifa Sajjadiya imenasibishwa na yeye, Kwa sababu ya wingi wa kusujudi kwake kwa ajili ya Allah. Bwana huyu alikuwa ana dua anazoziomba. Nataka nimsikilize dua moja, alafu tujue kwamba naye ana shetani au hana. Kwenye kitabu nilichokuwa nacho Sahifa Sajadia, ambayo ni chapa ya Al-Ghadir, imechapishwa Lebanon, Beirut, mwaka 2003 na kituo cha uchapishaji Al-Ghadir litibaati wanashri watawzii, ukurasa wa 116 chini ya kichwa cha habari cha 32 kinachosema wakana min duaihi ba'da alfaraghi min salati al-layli linafsihi fi al-i'tirafi bidhambi, ikawa ni miongoni mwa dua zake baada ya kumaliza swala za usiku kuiombea nafsi yake ni kukiri madhambi. Katika aliyoyasema anasema, anamuomba Allah, anamwambia qad malaka ash-shaytanu inani, qad malaka ash-shaytanu inani fi su'i dhann. Maana katika anayosema anasema rabb ya rabb fi tilka al-halat ila hawli au tatarruni ila quwwati lakana al-hawlu anni mu'tazila ولكانت القوة مني بعيدا فغذوتني بفضلك غذاء البر اللطيف تفعل ذلك بي تطولا علي إلا إلى غايتي هذه لا أعدم برك أو برك ولا يبطئ بي حسن صنيعك ولا تتأكد مع ذلك ثقتي فأتفرغ لما هو أحظى لي عندك. Kisha anasema قد ملك الشيطان عناني في سوء الظن وضعف اليقين فأنا أشكو سوء مجاورته لي وطاعة نفسي له واستعصمك من ملكته وأتضرع إليك في صرف كيده عني وأسألك في أن تسهل إلى رزقي سبيلا. Katika yule aliyeka taaliq chini ya ukurasa anasema namba 7 aliposema malaka shaitanu anani ay istawla alayya shaitanu watamakkana minni, shetani amenimiliki mimi. Huyo Imamu Zainul Abidin anasema hivi, shetani amenitawala. Amjeelewa. Imamu wa nne Ali Zainul Abidin katika dua anazoziomba anamwambia Allah, ya Rabbi qad malaka shaitanu inani, shetani amenitawala. Yani hii ni kwa mujibu wa tarjama ambayo anaitoa hapa, kwa mujibu wa maelezo anayotoa mualliq. Ana tafsiri anasema malaka shaitanu inani ay istawla alayya shaitanu wa tamakkana minni, shetani amenitawala na amemakinika kwangu. Si Abubakari yatarihi shaitan, shetani anamgusa baadhi ya nyakati, sio? Ambayo ndio sifa ya mu'min Allah alipoeleza kwenye Qur'an, idha massahu ta'ifu min ash-shaytani tadhakkaru, idha massahum, anasema katika
Innal ladhina ittaqaw idha massahum.
innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale ambao wamemcha Allah, angalia wacha Mungu sio mafasik, wanapoguswa na pepesi za shetani ghafla hukumbuka, mara utawaona wanaona haki, wanaiona njia ya haki. Walio wacha Mungu wanaguswa na pepesi za shetani. Wakati mwingine mawazo ya shetani yanakuja, fikra. Si kwa maana kwamba umeshapatwa na pepo sasa umepandisha ndio umeshakuwa na shetani, la, yale mawazo na fikra humum, kwa maana kwamba sasa utakusudia kufanya jambo fulani ovu, zile ni fikra anazileta shetani kwako wewe. Sasa Abubakari kama wanadamu wengine, kama wacha Mungu wengine ambao Allah tabaraka wa taala anaeleza kwenye Qur'ani kwamba hakika wacha Mungu wanapoguswa na pepesi za sheitani wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala, wacha Mungu. Sasa na huyu naye kama ikiwa yeye Abubakari ameguswa na pepesi za shetani, ikawa kwake hilo ni kosa kubwa, hasameheki na hafai kabisa kuwa mtawala wa Waislamu, hafai kwa sababu shetani amemgusa. Na kadhalika tayari ashakuwa si muumini tena, kwa sababu waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina au inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wa wale wasioamini. Kama ikiwa yeye aliyeguswa tu na shetani Awa hivi, au shetani humjia baadhi ya nyakati awa kwamba si muumini tena. Je, huyu ambaye shetani amemtawala, ambaye nyinyi mhesabu kwamba ni imamu wanne, asema, amwambia Allah, ima atakuwa ni mwongo katika anayoyasema. Sasa kama ikiwa ni mwongo atafaa kuwa imamu? Na kama ni mkweli basi ana shetani, hafai. Kwa hii ni mantiki ya kishia. Sasa kad malaka shaitanu inani, shetani amenitawala. Kwa nini? Fi sui dhanni wa dhafi lyaqin, katika dhana mbaya na udhaifu wa yaqini. Ana dhana mbaya na udhaifu wa yaqini. Twende vile vile sasa kishia shia sasa, zile kutafsiri matukio kishia shia. Fa ana ashku sua mujawaratihi li, mimi nashtakia kwako ule uovu wa kusuhubiana naye, yeye kusuhubiana na mimi, wa taata nafsi lahu, na nafsi yangu kumtii yeye, na kushtakia Rabbi, nafsi yangu inamtii shetani. Umeelewa? Sasa mtu kama huyu atasema nini? Alafu tayari kashamtukana, kamtukana Abubakari, kamtukana, ana shetani hafai. Waambiwe imamu wako huyu unayesema maasum na hiki kitabu ni chenu, asema maneno haya. Kwa hiyo imma awa kadhab au awa ni sadiq, mkweli, na kama ni mkweli pia ana shetani, ji shetani lamsumbua, ana maruhani. Lakini matukio takiwa yatafsiriwe kwa usahihi kutokana na nafasi za watu na manzila za watu, ujue kwamba hapa azungumza katika manzila gani na anakusudia nini, si upeleke kushoto tu kila kitu kwa sababu ya dhana zako mbaya. Kwa hiyo anasema shetani huyu namshtakia kwako kwa sababu ya usahiba au kwa sababu ya kusuhubiana mimi, uovu wa kusuhubiana mimi na mimi kumtii yeye, mimi namtii yeye, fanya hivi nafanya, iba na iba. Shetani si anaamrisha mambo maovu, innama ya'muru bis-su'i, anasema Allah, wala tattabi'u khutuwati shaitan ya ayyuhalladhina ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum ya ayyuhan nasu kulu min tayyibat kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Enyi watu, kuleni katika vile vilivyomo katika ardhi kwa halali, vya halali, halalan, hali yakuni halali na hali yakuni vizuri, wala msifuate nyendo za shetani. Hakika shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Hakika shetani anawaamrisheni mambo machafu, anawaamrisheni mambo fawahish, na anakuamrisheni mumsemee Allah yale msiyoyajua. Sasa hata siku moja shetani hatakuamrisha uswali, ufunge, ufanye kadha. Kwa hiyo anasema mimi namtii na kushtakia Rabbi, mimi namtii shetani, nafsi yangu inamtii shetani. Sasa tukienda kwa tafsiri hizi walizozitoa kwa Abu Bakari, atasalimika imamu huyo Ali ibn al-Husaini Zain al-Abidin, atasalimika? Bila shaka mtakuwa mmefahamu, na insha Allah katika darasa ya kesho tutaangalia tukio jingine, kwa sababu ya wakati tutafupisha hili, lakini nukta mbili tumezizungumzia kama mifano, na inshallah pengine katika darasa ya kesho tukaongeza mfano mwingine katika matusi yao wanatokana na masahaba, alafu tutayarejesha katika zile sehemu ambazo mimi nimezitaja. Na jingine ambalo nitalizungumzia ni suala la sulhu ya Hudaybiyah, ambalo wao katika vitabu vyao wanaandika, na afu wakawa wanawatukana masahaba kwa matukio hayo. Na sisi tumesoma kwamba yale matusi yao yameanguka katika sehemu kuu tatu. Ima ni mambo kweli yametokea, lakini wao tafsiri zao ni chafu, wanazipeleka katika mahali ambapo sipo, si kama tukio lilivyo. Hutafsiri matukio kwa ubaya, yale mazuri wao wanayafanya mabaya, na kama kuna mazuri yamethibiti ndani wanayaficha na kuyakataa, na mabaya wanayadhihirisha kwa sura wanayotaka wao. Na mengine ni kweli yametokea, lakini yamemezwa na msamaha wa Allah tabaraka wa taala kwao, Allah amewasamehe, na mingine yamemezwa na yale mema waliyotanguliza. Ni kweli yametokea kwa sababu wao ni wanadamu, Kwa hiyo ile fadhila yao inabaki pale pale. Sisi na wao hatuwezi kulingana, na Qur'ani ndio inatuambia hivyo, la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Qur'ani imeweka mpaka, hatuwezi kulingana sisi na wao. Kwa hiyo ukitaka kujifananisha wewe au kiongozi wako au fulani na fulani na wale, ni makosa, ni makosa, ni zandaka ya wazi. Na jingine katika hizo nukta tatu ni riwaya au ni maneno wanayozungumza ya uzushi, ya uongo wanawazulia masahaba. Fulani kasema hivi, fulani kafanya hivi, leta uthibitisho wako, wa kutajia riwaya zilizotungwa na wazandiki kama yeye. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu waadilifu, ni watu wa kweli, ni watu waliojitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali na nafsi. Wamekimbia miji yao wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume wake, wakatoa mali zao na kila kitu chao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima waheshimiwe kama anavyoamrisha Allah jalla wa ala. Kinyume chake ni uzandik. Kwa hiyo tahadhari na hilo, na hili mlifahamu, na matakiwa mueneze fadhaili za masahaba na wema wao, mtaje mazuri yao, yale maovu ambayo yalijitokeza kwa wao kwa ubinadamu msiyazungumze katika njia ya kuwadharau na vingineo. Yaelezeni matukio hayo, ikiwa hakuna budi, yaeleze yale matukio kama vile yalivyokuja, na myatafutie namna ya udhuru ulivyo na hali halisi ilivyokuwa, kama ikiwa hakuna budi. Kwa hiyo mpaka hapa itakuwa nimefika mwisho. Kama kuna maswali machache watafadhalu. Nadhani adhana ilikuwa haijaadhiniwa, ingeadhiniwa alafu tukafuata mambo mengine yanayofuatia. Ahli Sunnah wal Jamaa wanawaheshimu wote katika Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawahusishi watu 12 peke yao, kwamba hawa ndio maimamu 12, hao ndio basi ndio Ahlul Bait. Ahli Sunnah wal Jamaa wao wanawazingatia wote wale katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alu Ali, alu Aqil, alu Jaafar na wengine, kwamba wote hao ni katika ahlu baiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika zawjatuhu at-tahirat ummahatul mu'minin, wake zake wataharifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa waumini na wengineo katika jamaa zake, amamuhu, ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa banu amamihi, na watoto wa ami zake, wote wanawazingatia hao kuwa ni katika ahlu baiti nubuwa na wanawaheshimu, na wao bila shaka manzila yao ni adhima, manzila yao ni kubwa, wanahitaji ihtiram والتوقير والتعظيم والتبجيل، لا سيما المتمسكون بسنة النبي صلى الله عليه وسلم, wale walioshikamana hasa hasa walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazihuisha sunna hizo kwa kuzipokea na kuzisomesha na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo Ahli Sunnah wal Jamaa wana waheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Ahlul Baiti bil khusus. Swali limekuja, je, naomba ufahamu, je, Ali alikuwepo katika vita vya Uhud? Aljawabu naam, Ali alikuwepo katika vita vya Uhud. Na je, alikuwepo katika waliokimbia? Wallahu a'lam, lakini waliokimbia ni wengi, haikuorodheshwa kwamba fulani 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 kakimbia, lakini wallahu a'lam, tunavyodhania kwamba yeye alikuwa ni katika waliothibiti pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani haya yametajwa katika historia, lakini yeye Ali bin Abi Talib alikuwepo. Ali bin Abi Talib alikuwepo, Hamza alikuwepo, na ndiye ni katika waliouawa katika vita hivyo. Hamza pia alikuwepo, Sayyidu Shuhada, na aliuawa katika vita hivyo. Kadhalika Abdullah bin Haram al-Ansari, babake Jabir, alikuwepo na aliuawa katika vita hivyo. Abdullah bin Jahsh, kina Mus'ab bin Umair al-Abdari, wote waliuawa katika vita hivyo. Wakina Abu Salama, watu masahaba 70, kina Amr bin al-Jamuh, masahaba wakubwa wakubwa walio safu ya mbele. Na ndio maana siku ya vita vya Uhud vilio vilikuwa vikubwa katika mji wa Madina kwa Waislamu, watu walilia sana, walikufa watu abtal, watu ambao walikuwa ni wa kweli, sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Hapa sielewi, anasema je, Shia hawaoni kama wanajichanganya labda katika nususi, mfano Suratul Ahzab aya 27 na nini na nini sijui, lakini Qur'ani kwa imepotoshwa. Hapa sijafahamu mimi swali hili, naona angefafanua anakusudia kitu gani. Je, Mashia hawaoni kama wanajichanganya katika nususi, mfano Suratul Ahzab ya 27? Ehe, yasemaje 27? Nao Qur'ani kwao imepotoshwa. Sijaelewa. Aliandika swali hili aliandike vizuri au afafanue mwenyewe kwa sauti tusikie. Na 27 ni ipi? Ya nisaa an-nabii, sio? Au kabla ya hapo. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin, ya nisaa an-nabii. Hapana, hii itakuwa ni ya 30 eh? Manake 33, waqarna fi buyutikunna. Sasa kwa nini tutupe tabu tu tuandike namba ya aya badala ya kutaja tu aya kwamba aya fulani yasema hivi kwa jenga hoja? Sijaelewa. Kwa hiyo mwenye swali hili naona kwa faida zaidi angeandika tena au akauliza akafafanua tukaelewa na kusudia nini. Na bila shaka mwenyewe yuko. Naam. Haya, tafafanua wakusudia nini?
Katika mazungumzo ulizungumza kwamba katika hicho zao la Saifa, Mayunga anasema kwamba Sakifa anakubali kwamba Qur'ani imepotoshwa, na katika kifo chake na Abubakar anaonyesha kwamba ananukuu aya ambazo zinamshusha daraja ya Abubakar, na huku anakubali Qur'ani imepotoshwa.
Zao la Sakifa.
Sasa wao wanasemaje katika hili? Je, Qur'ani hii ndio hii hii ambayo wanasema imepotoshwa na hii ndio wanayonukuu? Yaani swali langu
Umetaja aya 27 sura Al-Ahzab, sija kuelewa.
Araf.
Tuna suratu Al-A'raf. Nasemaje? Haya, muhimu ni kwamba wao hawa wahumu wa sasa, mashia wa sasa, wao wanavyodai ni kwamba Qur'ani yetu ndio hii hii, wamekoma hapo hapo, wameshikilia hapo, ndio hii, hatuna Qur'ani nyingine. Wao ndivyo wanavyodai. Sasa kama ndio hivyo, Qur'ani hii inawatakasa masahaba na inawasema vibaya wanafiki, na inawasema vibaya makufar, inawasema vibaya mafasik, wanafiki, yani inawasema vibaya wanafiki, kafiri na mafasik, na kuwasema vizuri waumini ambao ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo waliofuata mwenendo wao, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuatia wao kwa wema. Qur'ani inawasifia kwa uzuri, lakini wao huleta tawilati za batila na tafsiri potofu, zikawa zile aya hazilengi tena kwa masahaba. Zile aya njema zinazotaja mambo mema wasema ni sisi, zimeteremka kwa Ahlul Bait na Shia wao, na wao si katika sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar. Nakusudia hao wanaojidai kwamba wao ni Shia wa Ahlul Bait. Inafahamika wazi kwamba sabiquna alawwaluna ni alkhulafau rashidun alarbaa, Abu Bakar, Umar, Uthman, kadhalika alashara mubashiruna biljanna, Kadhalika ahlu Badr min as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar, kadhalika ahlu Uhud, ahlu bai'ati ar-Ridwan, hao ni min as-sabiqina al-awwalin. Kwa hiyo Qur'ani inagongana na fikra zao, fikra zao zinatanaqadh na Qur'an, mada yao ni batil. Naam, naam ya Aba Dhubayr, tafadhali.
Katika kuwa naomba nijue bwana Umar anayejiita Amiri, aya hii ambayo umestadili nayo kwamba inna alladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu ba'da ma kasabu, yeye anaelewa vipi aya hii katika mambo wake, hasa katika maana?
Aya hii hakuitaja, yeye alichokitaja wamekimbia basi, lakini hakutaja kwamba wamesamehewa. Ataitaja vipi na wakati inamgonga yeye? Ndio hao sasa, wakiona mema wanayaficha, wakiona mabaya wanayatangaza. Hapa ameitaja aya hii katika tafsiri yake, lakini hakutoa maelezo yote. Ameitaja tu, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, ni shetani ndiye aliwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya walioyachuma, na Mwenyezi Mungu amekwisha wasamehe. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mpole. Basi hakutoa maelezo yoyote kwamba kule tulipozungumza kwamba walikimbia, lakini sasa Allah anatangaza kwamba amewasamehe. Hakusema, kwa sababu lengo lake si zuri. Lengo si kuwafahamisha Waislamu kwamba masahaba wana manzila kadha wa kadha katika manzila za juu. Yeye anataka kuwaporomosha wale hawafai kabisa, ndio lengo lake. Na bila shaka mimi nauliza swali, labda mtaweza kulifanyia uchunguzi swali hili. Mtu ambaye hakufanya makosa kabisa na yule aliyefanya makosa kisha akatubia, yupi anakuwa na thawabu nyingi? Katika kusoma kwenu Qur'an na kuizingatia, amefanya amal basi, lakini yule amefanya amal lakini pengine labda amefanya makosa alafu akatubu kwa Allah tabaraka wa taala. Naam,
Ndio wanazungumzwa kwa wingi, ambao ndio wana fadhila kubwa,
sisikii.
yaani ambao wamefanya makosa na wakatubia. Qur'ani inawazungumza kwa wingi sana kwa watu kama hao kwamba ndio wana fadhila kubwa.
Sawa, lakini nani ana fadhila zaidi? Ndio swali liko hapo. Alafu ungetupa japokuwa mfano aya moja tu inakutilia nguvu hili. Abu Dhubair kusema kama onyesha mkono alikuwa
Mimi naona yule aliyefanya makosa akatubu ndio bora zaidi.
alifanya makosa kisha akatubu.
Kutokana na aya iliyo katika sura Al-Furqan.
Katika Suratul Furqan inasemaje?
Allah anasema
Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
pale Allah aliposema kwamba yudhaafu lahu, anasema illa man taba yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat,
يبدل الله سيئاتهم حسنات.
yale maovu Allah anabadilisha kuwa mema mazuri. Kwa hivyo yule ambaye hakufanya sasa ndio
Kwa hiyo watu wafanye kwanza, alafu
nakumbuka hapo.
Wallahi laysa qawla ila Umar bin Khattab.
Haya, msijibu sasa hivi, bali angalieni jambo kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri na tafsiri ya Saadi na nyingine, angalieni, alafu inshallah kesho tukijawabu.
Hayo mimi naomba niweke wazi katika swali
Naam,
kwamba kati ya wasiofanya makosa na wanaofanya makosa, yaani manabii na malaika wanatolewa, ni watu wa kawaida ndio wanaofanya au inakuwa.
bila shaka, bila shaka nazungumzia watu wa kawaida waumini ambao si maasumun min adh-dhunub. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.